Nashukuru sana wote mnaendelea kufuatilia video zangu, kulike, comment na kusubscribe na wengine kushare. Mungu awabariki sana na aendelee kuwatia nguvu na neema zake ziendelee kuwamiminikia. Basi moja kwa moja katika kipindi kilichopita, katika session iliyopita tulijifunza na tukaangalia challenge ambazo zinawakumba wanachuo katika masomo yao. Basi moja kwa moja katika siku ya leo tutaenda kuangalia na kuanza kitu kipya kabisa kupitia kitabu ambacho kimeandikwa na waziri ambaye ni waziri wa vijana wa Tanzania kwa sasa, Mheshimiwa Joel Nanauka. Katika kitabu hiki title yake kinaitwa ni Kabla ya Kuhitimu Chuo. Ameelezea mambo ambayo atakuwa yafanye kama mwanachuo unapokuwa chuoni. Kabla hujahitimu unatakiwa kufanya mambo gani, unapofika chuoni unatakiwa uanze kufanya mambo gani na mambo gani usiyafanye. Basi moja kwa moja tutaenda kujifunza na kupitia sura moja baada ya nyingine, hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kitabu hiki. Na leo tutajifunza sura ya kwanza ameongelea jambo gani. Basi moja kwa moja sura ya kwanza, mwandishi anasema kwamba ni mambo matatu muhimu ya kuyatafakari ili uwe tofauti na wengine unapokuwa katika mazingira ya chuoni. Leo tutajifunza mambo matatu ambayo haya mambo matatu utakuwa yafanye na kujifunza unapokuwa chuoni ili uweze kujitofautisha na wenzako wanaokuzunguka, uweze kujitofautisha na jamii yako inayokuzunguka. Moja kwa moja ukijifunza mambo haya utaanza kubadilika mdogo mdogo, au ushaanza kuyafanya basi usikilize ili uendelee zaidi na zaidi kufanya mambo hayo. Basi moja kwa moja tuende tukaangalie jambo la kwanza, mwandishi anasemaje? Jambo la kwanza, mwandishi anasema kwamba chuo ni kiwanda. Tunafahamu sote, kabla ya kuendelea, kiwanda tunafahamu kiwandani ni mahala ambapo bidhaa malighafi zinapelekwa, na zikishapelekwa malighafi tunaenda tunatoa bidhaa, ambapo kuna muda bidhaa inaweza ikatoka vibaya ikatoleka wekwa pembeni, na bidhaa ikatoka vizuri ikachukuliwa na kuingizwa sokoni. Lakini endelea kuambia, je, wewe ni bidhaa gani kati ya hizi? Tusikilize na tuangalie mwandishi ameandika nini kuhusu swala. Anasema kwamba kila chuo ni kiwanda ambacho kinapokea malighafi na kutoa bidhaa. Kama ilivyo kwa viwanda vingine, wako ambao wanaondoka chuoni wakiwa ni bidhaa nzuri sana na wengine wanaondoka wakiwa ni bidhaa zisizofaa kabisa. Tunaona haya mambo yanatokea. Kuna mtu anakuta chuo kikuu kujiunga na masomo akiwa vizuri, na baada ya kumaliza masomo yake anatoka akiwa ni mtu ameadapti tabia ambazo hazifai katika jamii, ambazo ni tabia mbaya, kama ilivyo katika kiwanda. Unakuta ametoka akiwa vibaya kabisa. Tuendelee, mwandishi anasemaje? Anasema wengine walipata maambukizi ya magonjwa akiwa chuoni, wengine walipata uraibu au addiction wakiwa chuoni, wengine walianza kuwa walezi wakiwa chuoni, na pia wapo ambao walikatisha masomo kwa sababu ya ujauzito ambao hawakutarajia wakiwa chuoni. Hii tunaiona pia, tunasoma wakuta mara leo mtu fulani kapata binti, kapata mimba, yule binti baada ya mimba ameacha masomo, na ilivyo bahati nzuri au bahati mbaya hatoe taarifa hata nyumbani kwa ameacha masomo kwa sababu ya ujauzito. So ule ujauzito tayari imeshakuwa ni circumstances nyingi hapa katikati itafanya asiendelee na masomo yake moja kwa moja. Huyu atakuwa ameacha masomo na wengine hawarudi kabisa, na inakuwa mwisho wa safari ya masomo. So tunasema huyu ametoka kama bidhaa isiyofaa kwa sababu ameingia lakini hakukamilisha mchakato wake wa kusoma, akapata ujauzito na kaishia njiani. Mwandishi endelea anasema kwamba kwa ufupi, kuna watu wengi ambao ndoto zao zilifia walipofika chuoni. Kwa upande mwingine, kuna watu ambao chuo imekuwa ni baraka kubwa sana kwenye maisha yao. Unaona, kuna baadhi ya watu pia wanaingia chuoni wakiwa vibaya, lakini anapoingia chuoni mwisho wa siku anakuja kumaliza akiwa na miradi mikubwa, akiwa na ofisi tayari, ukiacha na kile ambacho amesomea, lakini tayari ana kitu cha kujiendeleza kwa kiasi kwamba hata asipopata ajira katika alichosomea, kuna kitu ambacho alipata chuoni ikamjengea misingi mizuri ya kutafuta fedha. Unaona, unakuta ana ofisi zake tayari, mwingine anaanzisha na kampuni, lakini aliingia chuo akiwa hana kitu. Anasema wapo ambao walibadilisha tabia na kuwa watu wema sana wakiwa chuoni. Kuna watu walianza kumcha Mungu wakiwa chuoni. Hii tunaiona, kuna mtu unakuta alitoka mtaani, katoka mtaani kwao asali, lakini alifika chuoni pale, huenda kutokana na jamii inayomzunguka au marafiki anaoambatana nao, anaanza na kumcha Mungu, anabadilika kabisa, tabia zinabadilika. Ili ni swala zuri, na pia watu tunaona katika jamii. Kwa hiyo tunasema huyu atizaenda akimaliza ni bidhaa ambayo imetoka ikiwa safi katika kiwanda ambacho kiwanda ni chuo. Anasema kuna watu walipata marafiki wazuri waliowasaidia kufanikiwa kwenye maisha yao wakiwa chuoni. Lakini pia kuna watu walianzisha biashara wakiwa chuoni, na kuna watu walijitofautisha kabla hawajahitimu masomo yao na walikuwa tayari wameshapata nafasi za kazi. Hii ni kweli kabisa, tunaiona. Unakuta sasa watu wanaosoma mambo ya koleji zenye mitandao hizi au biashara, anasoma lakini baada ya pale anaenda field kujitolea kwa juhudi zote, na baadaye anapendwa kwa utendaji kazi wake, unakuta anaingia na kwenye ajira akiwa bado katika masomo yake. Mwandishi anasema kwa kundi hili chuo kwao imekuwa ni sehemu ya kubadilisha maisha yao na kuwapa mwelekeo wenye mafanikio makubwa. Kwa kundi hili ambalo linaingia chuoni na kutoka imebadilika, ambazo ni bidhaa bora katika maisha yao, pia inakuwa ni nafasi nzuri ya kufanya vizuri na siku zinazoendelea mbele. So ujiulize swali hili tunapomaliza pointi hii kwamba je, wewe utamaliza ukiwa ni bidhaa gani? Ukiwa ni bidhaa ambayo ni bora au ni bidhaa ambayo sio bora? Ni bidhaa ambayo ikifika sokoni wateja hawawezi wakaichukua hata kidogo, au ni bidhaa ambayo ikifika sokoni itakimbiliwa na watu wengi? Jiulize katika kitu hiki. Na hapa chuoni au katika vyuo vyetu ni viwanda vyetu kama tulivyoona katika hiyo pointi. Basi moja kwa moja tuangalie pointi ya tatu, ya pili. Mwandishi anasemaje? Mwandishi anasema kwamba kuna jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifanye ukiwa chuoni. Anasema kwamba unatakiwa utambue, je, kozi unayosoma ni chaguo lako? Kozi unayosoma ni chaguo lako. Kwenye hili swala tuliona kipindi tunaomba vyuo, wengi tunaomba vyuo, tulikuwa tunasikia sikia tu kwamba sehemu fulani sehemu fulani, au unasikia tu mtu fulani kaongea, mimi napenda kozi fulani nilisoma na unafuata ile ile. Lakini ukweli ni kwamba sio kila mtu anafanikiwa katika kozi fulani, kila mtu atafanikiwa katika kozi ile. Mambo mengine ni mambo ya kiimani zaidi ambayo wanatakiwa mshirikishe Mungu. Kuna swala la ile la kusoma kozi gani usome. Ili swala pia kuna swala la nyota pale linaingilia kati. Huwezi ukasema mbona fulani kasoma, mbona fulani kasoma labda let's say udaktari na amefanikiwa, kwa nini siende kusoma udaktari? Unakuta mwingine anaenda kusoma udaktari na mwisho wa siku anapata ndio anamaliza kila kitu, lakini anakosa ajira, anabaki mtaani, au kila akipata ile kazi ya udaktari akiingia katika ofisi inatokea mifarakano mbalimbali, anaacha kazi, anaishia njiani. Unaona, kuna mwingine anasema mbona fulani aliingia katika walimu na ona mpaka sasa maisha yake ni mabaya kweli kweli, siwezi kuingia kwenye walimu. Lakini kumbe ukute aliingia pale, nyota yake haijapangiwa kufanya kile kitu. So ili ni swala la nyota zaidi ambalo tutakuwa tulifahamu kwamba sio kila kazi mwenzako unaona amefaulu na utafanikiwa katika ile kazi au katika ile field. Ile probability huenda ikawa ndio au ikawa sio. Kwa hiyo hapa swala laingilia kati ni swala la nyota. Hivyo atakuwa umuombe Mungu, umshirikishe, akuoneshe wewe unatakiwa usomee katika kozi ipi au kakuita duniani kwa lengo lipi. Kila mtu ana lengo lake hapa duniani. Moja kwa moja tuendelee katika pointi hii ya kozi unayosoma. Je, ni chaguo lako? Watu wengi katika vyuo vikuu unakuta anasoma kozi lakini kwa influence ya mzazi. Yaani mzazi ndiye alimuinfluence kwamba mwanangu kasome kozi fulani, na yeye sasa unakuta na mzazi wake ambaye mzazi wake amesoma, anafahamu mambo ya vyuo. Kwa hiyo unakuta mzazi labda alisomea mambo ya biashara, anamshawishi na mwanae kasomee biashara fulani, nenda kasomee mambo ya biashara, utafanikiwa kama ulivyofika mpaka hapa. So utakuta mtoto anaenda kusoma kweli mambo ya biashara, lakini yeye halikuwa lengo lake biashara. Na kuna mwingine utakuta amefaulu kabisa, lakini lengo lake haikuwa biashara. Let me give you an example. Kuna kiongozi mmoja ilikuwa ni China kule, alienda kutoa speech, alikuwa ni daktari mkubwa pia ni kiongozi, lakini kwenye kutoa speech pale watu wanamsifia sana, amevumbua vitu katika ile jamii anayokaa, wanamsifia sana, lakini alipoamka kutoa speech akaanza kulia. Baada ya kulia akafuta machozi, akaendelea na speech, akamaliza, akaondoka na mzee wake. Kuondoka na mzee wake, mzee wake anamuuliza, wewe kwa nini ulikuwa unalia na watu wanakusifia sana pale kwamba unaufanya udaktari wako vizuri? Lakini akasema nilikuwa nalia kwa sababu ninasifiwa ndio, lakini hiki si kitu ambacho mimi nilikuwa nimepanga kukisomea, japo nakifanya vizuri. Mzee akashangaa sana. Basi hivi hivi katika maisha yetu utasoma ndoto utafaulu, lakini haikuwa ndoto yako kuishi katika kile kitu. Unaishi ndoto ya mtu mwingine, ndoto ya mzazi wako, hii kitu si sahihi. So itakuwa ubadilike na kuangalia unaishi kufanya kitu gani. Mwandishi anasema moja stress inaendelea kwa sasa kwenye maisha ya watu wengi ni pale ambapo anajikuta amesoma kozi ambayo haipendi na haikuwa chaguo lake na analazimika asome hadi amalize, kisha akafanye kazi inayohusiana na hiyo kozi ambayo kiukweli ni kuwa haipendi kabisa. Utafiti uliowahi kufanywa na The Students Room unaonyesha kuwa mwanachuo mmoja kati ya wanachuo watano huwa anahisi kuwa amefanya maamuzi yasiyo sahihi kuhusiana na kozi aliyochagua, yaani wanajutia. Wengi unakuta walishawishiwa na wazazi, ndugu, marafiki au wengine walijikuta wameangukia katika kozi hizo kwa sababu foru wao au fadhili ndio uliolazimisha, ila kutoka moyoni walikuwa wapendi kabisa kusoma kozi hiyo. Utafiti huu ulionyesha kuwa asilimia 41 walipoanza kusoma waligundua kuwa wanachofundishwa si kile walichotarajia kabisa kabla hawajaanza kusoma, na asilimia 19 wanaona kuwa Wanachojifunza hakitawasaidia kupata kazi au kufanikisha malengo yao ya maisha watakapohitimu chuo. Hayo ni maelezo ya mwandishi anaelezea katika pointi. Endelea, anasema kwamba kama umejikuta unasoma kozi ambayo ilikuwa chaguo lako wala ndoto yako, basi umefanya vyema kusoma. Yes. Kwa hiyo basi kama umejikuta wewe unasoma kozi pia ambayo ilikuwa chaguo lako, kama cha kufanya sababu umeshafahamu kitu hiki hapa, basi weka saikolojia yako vizuri na uendelee na maisha mbele. Lakini pia unaweza kuwa na mdogo wako sasa hivi bahati nzuri wa kidato cha sita afanya mitihani, mshauri, tumia nafasi yako, mshauri mdogo wako asome kozi ipi na wapi apite na wapi asipite. Lakini jambo la tatu mwandishi anaelezea nini? Jambo la tatu mwandishi anasema kwamba unapokuwa chuo sasa, kuna aina sita za utajiri, angalau unatakiwa uwe nazo nusu yake katika aina no, kumradhi, ni aina nne za utajiri ambazo unatakiwa nazo unapokuwa chuoni. Sasa sijajua utakuwa na aina ipi ya utajiri kati ya hizo. Anasema kwamba nimewahi kukutana na watu kadhaa ambao wamefanikiwa kusoma sana na wamepata ufaulu mzuri na vyeti vyao vizuri, ila cha ajabu bado wanahangaika kwa sababu walichodhania watakipata baada ya kuhitimu hawajafanikiwa kukipata. Moja ya kitu kinaweza kukuletea maumivu ya moyo ni pale unapoona kuna mtu mwenye uwezo mdogo kuliko wewe, ila amefanikiwa sana kuliko wewe. Hapa tunarudi pale pale kwenye swala la nyota. Nyota yako iliumbiwa kufanya kitu gani? Kuna baadhi ya shughuli utakiwa kufanya na kuna baadhi ya shughuli unatakiwa ufanye ili ufanikiwe katika maisha yako. So ndio maana unakuta wote mnasomea ualimu au wote mnasomea daktari, lakini mmoja na mafanikio makubwa, mwingine hajafanikiwa na mafanikio kidogo kabisa, na anaanza kulaumu ile kazi. Tunakuja ile swala nyota iliitiwa kitu gani kufanya hapa duniani? So jamani, tuangalifu sana. Uende umeshachelewa, ndio umeshachelewa, wewe umeshaingia, basi walioko nyuma yako mjaribu kuwashauri hiki kitu. Anaendelea anasema kwamba nimewahi kukutana na watu kadhaa ambao wamefanikiwa kusoma sana, wamepata ufaulu mzuri na vyeti vyao vizuri, ila cha ajabu bado wanahangaika kwa sababu walichodhania wakipata watakipata baada ya kuhitimu hawajafanikiwa kupata. Unapoendelea kusoma, kuna aina nne za utajiri ambazo unatakiwa kutafakari na kuhakikisha kile unachokisoma kwa sasa kinakusaidia kuupata uhuru huo. Usipofanya hivyo, unaweza kujikuta umesoma sana, ila maisha yako hauyafurahi kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote utakayokuwa umeona. Basi kwa leo tutaishia hapa na ndipo chapter hii naikatia hapa, tuendelea wiki inayofuata, na katika wiki inayofuata tutakuja kuangalia hizo aina za utajiri ambazo watu wengi wanazitafuta wakiwa chuoni na bado hawajazipata na wengine wamefanikiwa kuzipata. Asante sana kwa kufuatilia video zangu. Nyuma ya kamera yupo Bwana Eliki hapo atasaidia kushare video hii na wewe pia uweze kuipata na kujifunza kitu. Nashukuru sana, usisahau kucomment, kulike na kuchannel. Kidato cha sita natakia mitihani mema na Mungu awafanikishe. Mnapoenda kuchagua kozi zenu, mchague kozi ambazo ni za ndoto zenu. Asanteni sana.